Vijiji 69 vya halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, baadhi ya wakazi wake ni wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF, ambapo kwa kipindi cha pili awamu ya tatu zaidi ya wananchi 7,000 wamefikiwa. Katika kijiji cha Songambele, Kibaya na Matui, wanufaika wanasema mpango huo umekuwa mkombozi kwao.
Nikapata kuku kama wawili hivi, akaanza kutaga mayai na kumwendeleza mpaka amepata watoto. Ninauza, ninaleta nini? Mbuzi. Mpaka sasa hivi nina mbuzi 25.
Na mpaka sasa hivi tumenunua hata mashamba moja liko hapo juu, tumelima alizeti na mahindi ndio tuliyopata kutokana na TASAF.
Tunaendelea na sisi kufanya shughuli za kutengeneza vyungu kwa ajili ya kupata chakula na mahitaji mbalimbali, lakini pia tunaendelea hata kusomesha watoto, wengine wako shule za misingi, wengine wako sekondari.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Kiteto, John Nchimbi, anasema mpango huo umepunguza hali ya umasikini uliokithiri katika wilaya hiyo, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Abdallah Bundala akiwataka wasimamizi kuhakikisha wanaonufaika na mpango huo ni walengwa.
Sehemu kubwa ya watu ambao wanasaidiwa na mradi wa TASAF ni zile jamii ambazo hata kama halmashauri tungalipenda sana kuweza kusaidia kuwapatia mikopo, kuwapatia uwezeshaji wa vijana, wanawake na kadhalika, unakuta ni watu ambao wasingaliweza kuendeleza zile shughuli hasa moja kwa moja.
Kuwepo na uwezo wa huku ngazi za chini kwamba wakishalalamikiwa mtu kwamba huyu ana nafuu, basi kihamishwe kwa huyu, apewe yule ambaye anaonekana ana shida hapo hapo kijijini, ili watu wa eneo hilo hilo waendelee kunufaika.
Kwa upande wao, viongozi wa vijiji hivyo wanaahidi kuhakikisha walengwa wanajiendeleza kiuchumi.
Kuna baadhi ya kaya kwa kweli wananufaika kwa kiwango kidogo sana kutokana na namna ambavyo wanaweza kupokea na kukitumia kile ambacho wanakipokea. Hao wachache wapo, lakini wengi wamenufaika.
Ukishapokea na hapa siku wiki ya kwanza ya pili napitia kuona wamefanyia nini hizo fedha, wamenunua nini, mpaka nione kwamba wamenunua kitu fulani.
Mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya ya Kiteto Steven Mofulu anasema zaidi ya shilingi bilioni 1.9 zimetengwa ili kusaidia wanufaika.
Na mpaka tunazungumza sasa hivi dirisha la Machi Aprili tumeshalipa kiasi cha shilingi bilioni 1 na kama 0.6 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi gani serikali imeweka hela kwenye mradi wa TASAF na manufaa yake ndo kama vile ambavyo mmeweza kuyaona.
Tangu kuanza kwa mpango wa kunusuru kaya masikini nchini, wanufaika zaidi ya asilimia 80 katika wilaya ya Kiteto wamefikiwa.